Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ulifurahia tu kuimba, lakini haukufurahia maneno ambapo tulikuwa nayaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapoimba vile, sikiliza hata maneno tunayaimba ni mahubiri vile vile, tunaita ni mahubiri ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kuongeza wimbo mmoja tena hapo hapo 179, 179. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hukumu, jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utaisikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
Kaunde kazi hapa. Ndo nikuita. Hata kurekodi hapa. Everywhere. Everywhere. Urekodi nice, nice. Don't be shy. Don't be shy. Go, let's go.
Wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi.
Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Siwe kama jinsi nimezungumza wimbo huu umeusikia vizuri na ukaelewa kile ambapo tunayokiimba. Umelikataa neno la Mungu, sijui utaishi wapi milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe ni mtu wa kupinga neno la Mungu kila wakati, kila mara, lakini kuna siku Mungu atakusanya ngano na itakuwa ole kwako kama wewe hautaitwa ngano, utaitwa magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muda ambapo tutakaosikia neno la Mungu, hatuna muda mrefu. Kwa hiyo Songo vile atamweka mnenaji katika vitanga mikono ya Mungu. Karibu baba.
Baba aliye juu mbinguni, Katika jina la Yesu Kristo tunainama mbele ya ukuu wako kwa sana wakati kama huu. Mungu, unatuona na unajua nia zetu za ndani. Tumefika ili kujaribu kuleta faraja zetu katika msiba ulioanguka katika jamaa hili Bwana. Lakini tunaendelea kuamini pamoja na hiyo kwamba ni wewe pekee kupitia Roho Mtakatifu wako unaweza kuleta faraja za kufaa katika jamaa hili na wote wale ambao wameachwa. Mungu, asante kwa sababu unajua yote wewe. Hakuna lile linaweza kufika usipolijua. Na kwa saa hii Mungu, napenda kuinua mhubiri atakayetulisha neno lako mikononi mwako. Umbariki Mungu, sema kupitia yeye, zungumza na watu wako Mungu. Asante kwa sababu naamini utampaka upako wa Roho Mtakatifu, na neno litakalotoka kinywani mwake liwe neno la kuleta uzima katika mioyo yetu. Ninaomba nikishukuru katika jina la Yesu. Amina.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda, tutaomba utupatie kama dakika 10 tu, hatutakuwa warefu. Kwa hiyo huenda una simu yako uko na chat, utupatie dakika tu 5 usikilize nini Mungu anapenda kuzungumza na mkutano siku ya leo. Naamini neno la Mungu likishuka lina shabaha, na kama likikugonga unaamini Mungu anakupenda kwa kuwa anapenda mageuzi katika maisha yetu. Na Mungu atubariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kweli leo ni siku ambayo baadhi yetu kila mmoja amekwisha kuipitia katika familia. Nadhani kila mmoja wetu inawezekana amekwisha kupoteza mtu, na hata mimi ninayezungumza hapa, kwenye familia yetu tumepoteza watu watatu. Na siku kama ya leo huwa ni siku ngumu sana kwa mwanadamu. Huwa ni siku ambayo hauwezi kumfariji mwingine. Huwa ni siku ukiona mwingine anavyolia unaweza ukasema bwana jikaze tu. Lakini unaposema jikaze, ujue huyo labda ni mtu wa mbali kwako. Lakini ni siku ambayo wanaume wanalia hadi makamasi na watoka. Lakini kwa akili za kibinadamu huwa najiuliza kwa nini wasomi, watu wenye elimu ya juu, kwa nini wasizuie hiki ambacho kinatuliza sana? Ninaona mara nyingi marais wa nchi wanapofanya vitu vilivyo tofauti, watu huwa wanaandamana, wanakwenda hadi kwenye ikulu, wanabomoa vitu. Lakini sisi kwa kitu ambacho kinatuliza namna hii, kwa nini na sisi tusiandamane? Bwana Yesu apewe sifa. Hili hakuna yeyote ambaye anaweza akaandamana juu ya hili, kwa sababu ni neno ambalo liliongea Muumba aliye na uwezo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Aliposema na kufa utakufa, hakuna yeyote ambaye anaweza akapinga hilo, na hakuna mtu ambaye anaweza akabisha ya kusema kwamba mimi sitakufa. Hilo ni lazima mmoja wetu aliye hapa ajue ya kwamba siku yake itafika. Lakini swali ni je, ikifika utakuwa wapi? Haleluya. Sasa kwa muda huu na dakika chache, napenda niwakumbushe kitu kidogo tu, na tutakwenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 mstari ule wa 24 hadi 30. Nitaomba mchungaji uweze kutusomea hapo na kila mmoja aweze kusikia kwa masikio yake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 13, tunaanzia 24 hadi 30.
Akawatolea mfano mwingine akisema, mfalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda magugu njema, mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyepanda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata katika mavuno. Na katika mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mfunge matiti matiti, mkayachome, bali ngano mkusanyeni ghalani mwangu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Najua tumekwenda kuona mfano huo ambao Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akifundisha. Na mara nyingi ninapokuwa na nafasi kama hii huwa ninakuwa na sana, kwa sababu nyakati hizi sio kila mtu anayeamini neno la Mungu, sio kila mtu aliye na masikio ya kusikia neno la Mungu, sio kila mtu aliye na macho ya kuona. Na hayo ni maneno ambayo Yesu aliweza kuyazungumza tena kwenye Mathayo sura ile ya 13 ukianza 13. Yesu alipokuwa akizungumza kwa mifano, siku moja akawaambia watu ya kwamba kama vile alivyonena nabii wa Mungu, Nabii Isaya, ya kwamba kuna nyakati watu watakuwa na masikio na tena watasikia. Na ndio maana siku hizi hata tuanze Mwanzo hadi Ufunuo, kuna watu ambao hawataelewa. Kuna watu hata tuseme nini hawana macho tena ya kuona. Hata tuzungumze nini, watu tena akili zao hazielewi chochote. Na hiyo ni kufuatana na mifumo ambayo tulio nayo hapa duniani. Sasa Yesu alipokuwa anazungumza juu ya mfano huu, Yesu alisema ya kwamba mwenye nyumba alikwenda akapanda mbegu njema, lakini ilipofika usiku kaja adui naye akaja kupanda. Lakini watumishi walipofika asubuhi wakakuta katika shamba mmekwisha kuota magugu na ngano. Lakini watumishi wale wakamwendea yule mwana nyumba wakamwambia ya kwamba katika shamba kumekwisha kuota vitu vingine ambavyo viko tofauti na vile tulivyovipanda. Lakini yule mwana nyumba akasema ya kwamba hata vyote viweze kuota pamoja, kwa maana kuna siku ambao nitatuma wavunaji watakusanya yale magugu na watakwenda kuyachoma, na zile ngano ambazo zimekwisha kuota katika shamba hilo nitakwenda kuzikusanya na kuziweka katika ghala. Sasa ukisoma habari hizo ni neno ngumu sana kulielewa, ni mambo magumu kuyaelewa, lakini Na jinsi Mungu anavyotuongoza. Mfano huo ndio sasa napenda nikueleze nini maana yake. Mwenye shamba ni Mwenyezi Mungu, na sisi wote walio katika dunia ni Mungu ndiye ametuweka kama mbegu. Sisi wote ni mbegu, na shamba ambalo sisi wote tumo ndio huu ulimwengu tuliomo. Sasa katika ulimwengu huu kuna yule anayepanda, na huyo mpandaji mwingine anayepanda magugu katika ulimwengu anaitwa Shetani. Sasa duniani kuna makundi mawili, kuna gugu, kuna magugu na kuna ngano. Ngano ni wale wanaoamini neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaoamini neno la Mungu ndiyo ngano, na hao ndiyo mbegu iliyo njema. Lakini yale magugu ni wale watu wasioamini neno la Mungu. Na ndio maana tumeona Yesu anasema ya kwamba kuna kipindi watu wana macho lakini hawataona. Watu wasioona siku hizi ndio magugu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ukiona mtu aamini neno la Mungu, huyo ni kama gugu. Ukiona mtu haelewi tena neno la Mungu, ni mbishi kwa neno la Mungu, huyo ni gugu, usibishane naye. Na ni mambo ambayo tunayaona sana katika ulimwengu huu. Watu hawapendi tena kushauriwa, watu hawapendi tena kuonywa, watu hawapendi tena kuelekezwa katika njia zilizo salama. Na ndio maana Wafaransa wanasema ya kwamba, kuna Mfaransa mmoja alikuwa anasema ya kwamba l'enfant est né naturellement bon, mais c'est la nature qui le rend mauvais. Eti kwamba ulimwengu huu kila mtu jinsi Mungu alivyomuumba, Mungu amekuumba ili uweze kumwabudu, lakini shetani kwa sababu amekwisha kufunga watu wengine macho, amekwisha kufunga wengine akili zao, mawazo yao, dhamiri zao hazitumiki tena, hao wanalinganishwa na magugu. Na ndio maana siku hizi unaweza kumshauri mtu kuanzia asubuhi hakuelewi, lakini dunia itamfunza tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ndio maana mtu mwingine anapoingia kwenye shida, mwache shetani amfundishe. Kuna watu watafundishwa na dunia. Na ndio maana wazee wanasema ya kwamba asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na nini? Atafunzwa na dunia. Na ndio maana siku hizi vijana hawasikii tena ushauri wa wazazi, lakini dunia itawafunza. Ndio maana siku hizi watu hawapendi neno la Mungu, lakini shetani atawafunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anatupenda sana. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja kama Mwokozi ili kila atakayemwamini awe na nini? Awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ni wale wote walioamini neno la Mungu. Watumishi wa Mungu ni wale waliookoka. Watumishi wa Mungu ni wale waliokombolewa. Na ndio maana mfano anasema kwamba watumishi walipoona yale magugu walitamani wayang'oe. Na hivyo ndivyo ilivyo hata Wakristo wengi. Kuna vitu vingi tunavyoona. Tunaona maisha ya watu wengi yanavyoenenda. Tunaona watu jinsi wanavyoharibikiwa, lakini hatuna kile tunaweza tukafanya. Msaada wetu ni kuwashauri, ni kuwaonya ili waweze kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na wakikataa, kuna yule ambaye atakwenda kukusanya magugu na ngano. Kuna yule atakusanya magugu na kuweza kuyatupa katika moto, na kuna yule atakusanya ngano na kuyaweka katika ghala. Ndio ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu zangu, sitakuwa mrefu sana. Napenda kuambia kwamba tuwe ngano. Ngano ni wale wanaoamini neno la Mungu. Ngano ni wale ambao wanaolitii neno la Mungu. Ngano ni wale wanaomtumikia Mwenyezi Mungu. Ngano ni wale ambao wanaamini ya kwamba sisi kufa ni faida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiona ya kwamba katika maisha yako wewe ni mtu usiamini neno la Mungu, jua ya kwamba ipo siku ndugu yangu hutahukumiwa.
Kuna watu wanakuaga na alamu, kuna watu hivi ukiangalia wana alamu kwenye masimu zao kwa ajili ya kazi. Ikilia tu basi anajua muda wa kazi unaenea. Lakini mtu huyo ukiangalia kwenye simu yake hakuna hata alama ya kusema kwamba niende kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe ni magugu. Alamu za kazi watu wanazo, lakini alamu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, mtu bora ashinde kwenye TV. Bora mtu avayaje hapa na North Carolina kwa ajili ya kwenda kusherehekea vitu vya hovyo, lakini kuchukua nafasi tu ya masaa mawili kumwabudu Mwenyezi Mungu, mtu anaona haiwezekani. Wewe ni gugu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anatupenda sana. Sisi Wakristo tunaamini hapa duniani ni mahali tunapita tu. Tunaamini sisi walio hapa, inawezekana wengine kesho wataamka, lakini Mungu anapokuchukua utakuwa wapi? Na ndio maana maandiko yanasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa wale wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata Mungu anapokutoa wewe kama ngano, ujua kwamba una uzima wa milele. Ujua kwamba wewe ni mtu ambaye utaishi maisha ya furaha, utaishi maisha ambayo haina hukumu tena. Wapendwa, magugu ni mengi katika dunia hii. Hata kwenye makommunity zetu utaona magugu ni mengi. Ukiwa na macho ya kiroho utaona magugu ni mengi. Kuna watu unaona maisha wanaoyaishi, maisha ya ajabu sana. Mtu na mtu hawasemeshanaji tena. Kwa nini? Wewe ni nani? Watu wanadharau wengine kwa sababu ya maisha. Watu wanadharau wengine kwa sababu unavaa vizuri. Watu wanadharau wengine kwa sababu ya sura tu. Lakini kuna siku utawekwa kwenye freezer, utabadilika, watu hawatakutambua tena. Mpendwa, tunao nafasi hii tulio nayo. Amini Yesu ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninakuomba, ikiwa unatamani kumwamini Yesu Kristo, unaweza ukatupata pale St. Paul, njoo tuweze kushiriki pamoja. Na hata mahali ambapo ulipo, ukiona kuna sehemu watu wanaabudu Mungu, kuanzia leo fanya hatua, nenda ukajisalimishe kwa Yesu Kristo. Hapa tunapoishi tunapita tu, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni wasafiri. Kila siku tunajiandaa, ni lazima tuwe tunaosha nguo zetu ili siku moja Mungu anapotuchukua tuweze kuondoka. Kila mtu ataondoka kwenye staili yake. Kuna watakaolala na wataamka tena. Kuna wenyewe watapanda kwenye gari hawatarudi tena. Kuna wenyewe wataenda kazini hawataona tena watoto. Kuna wenyewe watafanyiwa mambo mabaya, kuuliwa. Lakini wale ambao watakaomwamini Mwenyezi Mungu, ambao ni ngano, watakuwa na uzima wa milele. Na Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huenda ungeuliza jirani yako, wewe ni ngano au wewe ni magugu? Na hiyo hatakujibia hiyo, hatakujibia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutaenda kuimba wimbo mwingine mfupi katika nyimbo za wokovu namba 168. Ya tumekwisha pata neno la Mungu, ni wewe kujisalimisha kwa Mungu, ni wewe kufanya urafiki tena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika na furaha kubwa na mtegemea Bwana Yesu, wingi wa uweri kwa waamini na starehe mikononi mwa raha, raha, raha.
Na starehe mikono na huzuni zinatoka kwangu, nikimtegemea Bwana Yesu, ninafarijiwa siku zote na starehe mikononi mwake. Raha, kwa Yesu na amani, raha, na starehe mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Yesu Kristo, hoga na mashaka yote utayashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa una yule unayemtegemea na ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimtegemee baba yako, hana kitu, naye yuko anamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usimtegemee mume wako, naye ana yule anayemtegemea vile vile. Na ndio maana Biblia inasema alaaniwe yule anayetegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anajipiga kifua, mimi ni mtoto wa pastor, naye ana lwake analitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama, baba yangu ni mchungaji, mama yangu ni mama mchungaji, naye anatafuta naye mbingu. Tafuta ya kwako na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kusimama ili tuombee familia iliyoachwa. Tutaenda kusimama ili tuombee familia iliyoachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo inapoingia katika familia, kuna vita vinaingia. Kwa hiyo utaenda kuomba Mungu aende kuangalia familia iliyoachwa, awapatie nguvu, hata vile vile aingize upendo katika familia. Tutaenda kuomba kwa pamoja. Mtakatifu wa zamani zote, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, hakika uko Mungu na utabaki Mungu, wewe usiolinganishwa na kufananishwa. Tunakushukuru Mungu kwa muda huu na sana dakika Baba, umetupatia kibali na neema tena kufika katika nafasi hii. Kwanza neno lako linasema ni heri kuingia katika nyumba inao Bwana mauti kuliko katika nyumba iliyokuwa na vinono. Baba, tumefanya yale ambayo Bwana tunapaswa kuyafanya, na ndio maana tumekuja hapa Yesu Kristo ili tuje kufariji katika familia hii iliyoachwa. Lakini kupitia sisi wanadamu hatuna maneno ya kweli ya kufariji familia hii na kuwaweka kwa pamoja. Na ndio maana tunakualika wewe tunayetegemea Yesu Kristo, shuka katika familia Baba, washike katika vitanga mikono yako Mungu, uwafariji Baba, uwaonekanie Baba. Wewe mwenyewe umesema wewe ndiye baba ya mayatima na Bwana vile vile wa wajane. Kubali kusimama katika familia Bwana. Yale ambapo mama alikuwa akitenda katika familia Baba, wewe utayatenda Baba, utayatenda katika familia hii. Na ndio maana tunaweka familia mikononi mwako Mungu. Kubali kuhudumia familia hii, kubali kuzungumza na familia hii, kubali Yesu Kristo kuishika na kutembea pamoja na wao, ili yote mabaya na mambo yote yasiyowezekana isiwapate kamwe, kwa kuwa wewe ni Baba, utasimama ukichunga walio wako. Tunakushukuru Mungu Muumba mbingu na nchi, tunasema asante kwa kuwa utasimama na kuonekana kwa familia hii Baba. Tunaiweka mikononi mwako, uwalinde wanapotoka, uwalinde wanapoingia, mahali popote watakuwepo Yesu Kristo. Baba, mkono wako hautawaacha kamwe, utawalinda na kuwapigania vita vyote vinavyoinuka katika maisha yao. Tunasema asante Mungu mwenye uweza, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu hujawahi kushindwa na jambo lolote. Hakuna kile mwanadamu uliotenda kwake Bwana akose kukutendea. Wewe Mungu utasimama na kutendea walio wako siku zote za maisha yao. Baba, tunakubariki, tunasema asante. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe unastahili sifa, utukufu na heshima zina wewe Mungu. Tunakushukuru, tunasema asante. Pokea sifa, utukufu na heshima zina wewe Mungu. Ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na Mungu atubariki, tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri ambapo tutaenda kusikia maisha marehemu. Kwa hiyo tutaita mtu wa familia karibu ili asome maisha ya marehemu. Karibu.
Ibochwa. Ibochwa longe. Miomo. Na undelela kwanza kamati yetu ya Mbondo Minnesota itangutana hapa mbele kwa.
Nitapendelea kamati ya Emo ya Mbondo wafike hapa kwanza mbele.
Auni buchu. Bio. Kitu cha kwanza ningewasihi tusimame dakika moja ili tukumbuke mama yetu aliyetuacha. Asante. Asante. Sisi mutualité ya Emo Dambondo, yani familia ya Wabembe, tumetoa shukurani zetu za dhati kwa ndugu na marafiki wakati waliposikia ujumbe ya kwamba tumepata msiba wa mama yetu. Kila mtu amejitolea akaacha kazi zake na akaja ili atufariji. Mungu azidi kuwabariki, Mungu awalinde, Mungu abariki familia zenu, na mtakaporudi Mungu awalinde na awazidishie tena zaidi. Ni hivyo ndio sababu tumesimama hapa ili kutoa shukurani. Na sasa tunataka sikia maisha ya marehemu. Asante.
Ibochwa hapa. Ibochwa longe. Miomo. Miomo longe. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Bobilia Maka, kwa jina maarufu Tata Mwasi. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1970 pa Kigongo, Uvira. Baba wa marehemu alijulikana kwa jina la Alenga Echuya wa jamaa la Bashinkunji, nyumba ya Mase Basakachi. Watoto. Marehemu alibahatika kupata watoto 9. 7 ndio walio hai na wawili wametutangulia. Marehemu aliacha wajukuu 28. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa, bali alikutwa amefariki shambani mwake tarehe 16 mwezi wa 4 2024. Jumla marehemu alifanya miaka 54 hapa duniani. Jamaa inatoa shukrani za dhati kwa watu wote walioko hapa kwa kujumuika nasi katika shida hii, na Mungu awabariki. Ibochwa miomo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunaenda kuingia katika kipindi kingine. Leo sio siku ya huzuni tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku ya huzuni tena. Waliokufa katika Yesu Kristo wamelala, tutakutana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngano zitaenda katika ghala ya Mungu na magugu yatachomwa. Ya, tunafika katika kipindi kingine. Ya, tutaenda kuombea chakula, na tukishaombea chakula tutaenda kufunga kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla tujaenda kuombea chakula, basi tutaenda kuimba tena wimbo ni mahubiri haya. Bwana Yesu, namba 36. Namba 36. Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, ninataka kumsifu. Haleluya, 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 nimefika bandari. Haleluya, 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 jina lake ni kwa furaha, kwa furaha ninaimba wimbo mpya wa wokovu. Nisichoke, nisichoke kamwe hapa kumwimbia Mungu. Haleluya,
haleluya, haleluya, nimefika bandarini.
Haleluya,
haleluya, haleluya, jina lake
ni habari,
za neema
za kupasha pande zote. Mhubiri, enda mbio ufikie nchi zote. Haleluya,
haleluya, haleluya,
nimefika bandarini. Haleluya, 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 jina lake ima. Yesu siku, Yesu siku nitakufa na maisha nichukue, nichukue kwako juu. Haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya,
Mungu muumba wa mbingu na dunia. Baba, tunakukabidhi chakula hiki mikononi mwako. Bariki wale wote ambao wameweza kukiandaa, bariki pale ambapo wanaweza kutoa, bariki kazi wanazozifanya, bariki vyombo wanazovitumia leo ya kwenda makazini, kwenda na kurudi. Bwana, sisi watakaotumia chakula hiki, hata pia chakula hiki kitupe afya katika miili yetu. Wale wengine ambao wamekosa chakula tunaweka mikononi mwako Bwana, uweze kuwakumbuka. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya tutaenda maombi sasa ya kufunga kipindi hiki. Nitaenda kuomba. Mtakatifu wa zamani zote, Mungu unaishi mahali palipoinuka patakatifu, hakika unastahili sifa na utukufu, heshima ni zako. Mungu asiyelinganishwa na kufananishwa, Mungu tunaitegemea ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Tunakushukuru Baba kwa kutuleta hapa mahali hapa.
Ila mboka. Mboka.
Hakika tumeona mkono wako wakati tumeanza kipindi hiki.
Rosoda.
Wewe Alfa na Omega, na tazama umefika kwenye ukingo wa kipindi hiki, tunasema jina lako libarikiwe. Baba, naenda kuweka mkutano wote mzima mikononi mwako Mungu. Tazama wakati utakapoondoka hapa Mungu, tunaomba ulinzi wako na uchungaji wako uwe juu ya maisha ya kila mmoja. Tunaenda kusimama kwa kupinga na kuharibu makusudi na mipango yote ya shetani. Pepo zote za ajali tunaenda kuzikemea na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuwepo wetu hapa Yesu Kristo umetuleta kwa mkono wako hodari, na vile wakati atakaporudi Yesu, tunaomba yule yule malaika mlinzi aliyetuleta mahali hapa vile vile atusindikize tukifika manyumbani kwa usalama na amani. Kwa hiyo tutaenda kulisifu jina lako na kuliinua kwa kwako Mungu unaenea unatosha. Tunasema asante Mungu muumba mbingu na nchi, ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Na Mungu atubariki wote.